To love your neighbor without giving up. Hey.
I was in prayer there.
Nilikuwa na kwenye maombi pale.
He said, "Go and tell my children
Akasema, nenda kawaambie watoto wangu
that love is a command."
kwamba upendo ni amri.
Love is what?
Upendo nini?
Love is a command.
Upendo ni amri.
Whether you like or not.
Upende usipende.
If you're a Christian, love is a command.
Kama ni Mkristo, upendo ni amri.
You can't escape it.
Hauwezi kuepuka hilo.
If you choose to love Jesus, just know one thing.
Ukichagua kumpenda Yesu, fahamu kitu kimoja.
Love is a command.
Upendo ni amri.
No matter how much your neighbor, your heart,
Haijalishi kwa kiasi gani jirani yako amekuumiza, lakini usisahau upendo ni amri kutoka kwa Mungu.
but don't forget, love is a command from God. If God is your father, you must walk in this commandment.
Kama Mungu ni baba, lazima utembee kwenye amri.
Among the great command, love is a command.
Katika amri hizo kubwa, upendo ni amri.
Because if you're walking in love, love is confirming you that Jesus is in your heart.
Kwa sababu ukitembea katika upendo, upendo unakuthibitisha kwamba Yesu yuko ndani ya moyo wako.
There's no way you can say,
Hakuna namna unaweza kusema mimi ni Mkristo
I am a Christian if you not follow this commandment.
kama haufuati amri.
Love, give good only.
Upendo unatoa mema tu, unarudisha mema tu.
Reply good only. That love.
Huo ndio upendo.
If you are a Christian, you must walk in this commandment.
Kama wewe ni Mkristo, lazima utembee kwenye hii amri.
So love is a command.
Kwa upendo ni amri.
He said, go and tell my children they must walk in this command.
Akasema nenda kawaambie wanangu lazima watembee kwenye hii amri.
Love. Because love is a command.
Kwa sababu upendo ni amri.
There is no way you can go anywhere.
Hakuna namna unaweza kwenda mahali popote.
If you are a Christian, you are commanded to love.
Kama ni Mkristo, umeamriwa kupenda.
Who hurt you?
Nani amekuumiza?
Who speak bad about you?
Nani amekusema mabaya?
Don't reply bad.
Usirudishe mabaya.
No.
Hapana.
Love is a command.
Upendo ni amri.
Every time when you want to answer your neighbor,
Kila wakati unapata kumjibu jirani yako, kumbuka wewe ni nani.
remember who you are. If you're a Christian, your answer will be good.
Kama ni Mkristo, jibu lako litakuwa jema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So you can see that Christian is not about out of love.
Kwa unaweza kusema, unaweza kuona kwamba Ukristo sio kwa habari ya kuwa nje ya upendo.
No matter how you know to pray, you will never see victory in your life.
Haijalishi kwa kiasi gani unajua kuomba, hauwezi kuona ushindi kwenye maisha yako.
You will never see joy in your life if you don't accept the thing.
Hauwezi kuona furaha kwenye maisha yako kama hujakubali kitu.
You must know, I am a Christian.
Lazima ufahamu, mimi ni Mkristo, nimeamriwa kupenda.
I'm commanded to love. You are commanded to love.
Umeamriwa kupenda.
It's a command.
Ni amri.
Among all the commands, you are commanded to love.
Katika amri zote umeamrishwa kupenda.
If you love this commandment, just know, forgiveness will drive your heart.
Ukipenda hii amri, fahamu kwamba msamaha utaendesha moyo wako.
Peace will drive your heart.
Amani itaendesha moyo wako.
Joy will drive your heart.
Furaha itaendesha moyo wako.
Mercy will drive your heart.
Rehema zitaendesha moyo wako.
And a success will drive your heart.
Na mafanikio yataendesha moyo wako.
There is no way in your life can be easy to forgive
Hakuna namna kwenye maisha yako unaweza kuwa rahisi kusamehe
if you're not walking in commandment of love.
kama hauwezi kutembea kwenye amri ya upendo.
You are lying and you don't know Jesus.
Unaongopa na haumfahamu Yesu.
If you cry because someone you hurt you,
Kama unalia kwa sababu kuna mtu amekuumiza, unaongopa.
you are lying. Because love is a command.
Kwa sababu upendo ni amri.
And if you say, I choose to love,
Na ukisema nimechagua kupenda, utapitia majaribu.
you will walk through trial. That trial, God is testing your heart.
Hayo majaribu, Mungu anaupima moyo wako.
You may say you're a man of God.
Unaweza kusema ni mtumishi wa Mungu.
If you don't know that you are commanded to love,
Kama hujui kwamba umeamrishwa kupenda,
you are not.
wewe sio mtumishi.
You know there are many gods.
Unajua kuna miungu wengi.
But the true servant of God is commanded to love.
Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli ameamrishwa kupenda.
If you know you are commanded to love,
Ukijua kwamba umeamriwa kupenda,
everything good will drive your heart.
kila kilicho chema kitaendesha moyo wako.
Blessing cannot fall discourage people.
Baraka haziwezi kuwafuata waliokatishwa tamaa.
Blessing cannot enter in the heart of someone who is hurted.
Baraka haziwezi kuingia ndani ya moyo wa mtu ambaye ameumizwa.
People, they're asking, where the secret of their success, prophet?
Watu wanauliza, nini asili ya mafanikio ya nabii?
Prophet Sanga, where the secret?
Nabii Sanga, ni siri gani hiyo?
I'm commanded to love.
Nimeamrishwa kupenda.
It's not because there's no people they hurt me.
Sio kwamba hakuna watu walioniumiza,
There's no people they speak bad about me.
kwamba hakuna watu ambao wamenisema mabaya.
No.
Hapana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You know, no matter how you are good,
Unajua haijalishi namna gani umekuwa mwema, fahamu kwamba
just know, people, they find something to speak about you.
watu watatafuta kitu cha kukuongelea.
You know, sometimes you can do even good.
Unajua wakati mwingine unaweza kufanya mema, watu wanaweza kusema,
People, they can say, hey, huyu anajifanya anafanya mema, anajifanya. Yani, they just speak even the good that you are doing.
wanasema tu kwa yale mema ambayo umefanya.
Yani, wanajifanya anafanya mema, anajifanya. Yani, there's no way they can lack something to speak.
Hakuna namna wakakosa kitu cha kukusema.
But love to teach you to remain silent.
Lakini upendo na kufundisha kunyamaza kimya.
If you are good, you are good.
Kama ni mzuri ni mzuri tu.
If you are good, you are good.
Kama ni mzuri mzuri tu.
Because to be good is to choose.
Kwa sababu kuwa mzuri ni kuchagua, na kuwa mbaya ni kuchagua pia.
And to be bad is to choose. And to be good is to choose to be commanded to love.
Na kuwa mzuri ni kuchagua kuamriwa kupenda.
If you know the power of love, that carry everything good, nothing will hurt you.
Ukijua nguvu ya upendo kwamba imebeba kila kitu chochote, hakuna cha kukuumiza.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Because he said, I must tell you.
Kwa sababu amesema, lazima nikwambie.
In my journey, I don't know about the word of God.
Katika safari yangu sifahamu kwa habari ya neno la Mungu.
I don't know about knowing the Bible better.
Sijui kwa habari ya kulielewa Biblia vizuri.
I know what God said.
Nafahamu kile ambacho Mungu amesema na natembea katika kile ambacho Mungu amesema
And I'm walking what God said. And acting in what God said.
na kuweka kwenye matendo kile ambacho Mungu amesema.
I not read about the Bible.
Si kusoma kwa habari ya Biblia.
No.
Hapana.
What is saying is what I'm doing.
Alichosema ndicho nakifanya.
Because Bible is a great forest.
Kwa sababu Biblia ni msitu mkubwa.
If there's no communication between the voice of God and you,
Kama hakuna mawasiliano kati ya sauti ya Mungu na wewe, utajikuta mwenyewe
you find yourself entering in Amazon forest.
unaingia kwenye msitu wa Amazon.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's why the word of God needs a strong guidance
Ndio maana neno la Mungu linahitaji mwongozo ulio imara
of the voice of the Heavenly Father
wa sauti ya Baba yetu wa mbinguni
and acknowledge the presence of the Holy Spirit
na kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu
and have assurance in what he's saying.
na uhakika kile alichosema.
Otherwise, you'll be a killer like other killer.
La sivyo utakuwa muuaji kama wauaji wengine, utakuwa mwizi kama wezi wengine,
You'll be a thief like other thief. You'll be any kind of the bad things.
utakuwa katika aina yote ya vitu vibaya.
Remember, even devil in his hand, he has a Bible.
Kumbuka, hata shetani katika mkono wake ana Biblia.
You don't know.
Haufahamu?
Because when devil went to Jesus,
Kwa sababu shetani alipokwenda kwa Yesu
he used what he read
alitumia alichokisoma
to trap Jesus.
kumtega Yesu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But Jesus, he not hold the Bible in his hand,
Lakini Yesu hakushika Biblia kwenye mkono wake,
but he was led by the Holy Spirit.
lakini aliongozwa na Roho Mtakatifu,
So he overcome the trap of the devil.
kwa akashinda mitego ya shetani.
This is the voice of God.
Na hii ndio sauti ya Mungu.
You are commanded to love.
Umeamrishwa kupenda, upende ama usipende, umeamrishwa kupenda.
Whether you like or not, you are commanded to love. If true you are a Christian and Christ is living in you, it is not about preaching.
Kama kweli ni Mkristo na Kristo anaishi ndani yako, sio kwa habari ya kuhubiri,
It's about living what God is saying.
ni kwa ajili ya kuishi katika kile Mungu aliyosema.
Preaching cannot help you.
Mahubiri hawezi kukusaidia.
Remember, even devil is a good preacher
Kumbuka, hata shetani ni mhubiri mzuri
if you want to destroy you.
kama anataka kuharibu.
Remember, don't forget it.
Kumbuka, usisahau,
The first man to preach for Jesus
mtu wa kwanza kumhubiria Yesu alikuwa shetani,
was devil. To tell Jesus about the scripture,
kumwambia Yesu kwa habari ya maandiko kwamba imeandikwa wapi.
what is written. That's why you might understand, Prophet says, even devil, you hold his Bible.
Ndio maana kwa najiuliza kwamba hata nabii anasema kwamba hata shetani anashika Biblia, ana Biblia kwenye mkono wake.
He has a Bible in his hand. Yes.
Ndio.
Where I get the scripture?
Alipata wapi hayo maandiko kama hasomi?
If you're not reading. Where I get the scripture?
Alipata wapi hayo maandiko?
Because there's no way You can understand what is inside until you read.
Kwa sababu hakuna namna ukaelewa kilichoko ndani mpaka umesoma.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Yes, meaning he read.
Ndio maana yake alisoma.
He read, he said, the only way that I can trap this person
Akasema, namna pekee ya kuweza kumweka mtego huyu mtu ni kusoma hiki.
this way. Devil is using the Bible to trap,
Shetani anatumia Biblia kuweka mtego,
but God is using the word to save.
lakini Mungu anatumia neno kuokoa.
You are commanded to love.
Umeamriwa kupenda.
That's why you may see all the sons of devil.
Ndio maana unaweza kuona wana wote wa shetani
They are using the Bible to trap,
wanatumia Biblia kuweka mitego,
to send you to kill.
kutuma uue.
Praise God. To send you to kill.
Mungu asifiwe. Kutuma uue.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And you kill.
Na unaua.
Why?
Kwa nini?
Because they use the trap of the word.
Kwa sababu anatumia mtego wa neno.
And you are enjoying killing.
Na unafurahia kuua.
You are enjoying.
Unafurahia.
Why?
Kwa nini?
Because you believe it's the Holy Spirit.
Kwa sababu unaamini ni Roho Mtakatifu.
Praise God. You forget one thing.
Umesahau kitu kimoja.
Even devil, you hold the Bible in his hand.
Hata shetani ameshika Biblia kwenye mkono wake.
Why?
Kwa nini?
Because you know the only thing you believe
Kwa sababu anafahamu njia, kitu pekee unachokiamini ni neno la Mungu.
is the word of God. So he's using the word of God to trap you.
Kwa anatumia neno la Mungu kukuwekea mtego.
There's no way you can escape the trap of the devil until you walk in this commandment of love.
Hakuna namna ukatoka kwenye mitego ya shetani mpaka umetembea kwenye amri ya upendo.
Because love overcome the trap of the devil.
Kwa sababu upendo unashinda mitego ya shetani.
Love overcome the power of the devil. There is no way a man who is full of love, devil can trap him.
Upendo unashinda nguvu ya shetani. Hakuna namna mtu aliyejaa upendo shetani akaweka mtego.
Because love is everything.
Kwa sababu upendo ndio kila kitu.
And love carries power.
Na upendo umebeba nguvu.
And love saved the world.
Na upendo umeokoa ulimwengu.
You may have many teachers.
Unaweza kuwa na walimu wengi.
He can teach about everything.
Anaweza kukufundisha kwa habari ya kila kitu.
But the great teaching I'm giving you, you are commanded to love.
Lakini hawezi kukufundisha. Umeamriwa kupenda.
Among all the teaching you receive,
Katika mafundisho yote ambayo utapokea, lakini haya ndio mafundisho makuu.
but this is a great teaching. You are commanded to love.
Umeamrishwa kupenda.
So meaning, the confirmation that you, Christ is living inside of you,
Kwa maana yake uthibitisho kwamba Kristo anaishi ndani yako ni upendo.
is love. Praise God. Hallelujah. It's love.
Mungu asifiwe. Ni upendo.
If your heart
Kama moyo wako
cannot forgive someone, if your heart cannot help someone, when I said forgive,
hauwezi kumsamehe mtu, kama moyo wako hauwezi kumsaidia mtu, naposema samehe,
not someone who speak bad about you.
sio kwa habari ya mtu ambaye amesema mabaya kinyume na wewe.
If you choose to walk in love, you must be tempted.
Ukichagua kutembea katika upendo, lazima kwanza ushawishike ama upimwe.
You must walk through fire.
Lazima upite kwenye moto.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
To confirm
Kuthibitisha
what is in your heart.
nini kilichoko ndani ya moyo wako.
Jesus, he chose to walk in love
Yesu alichagua kutembea katika upendo peke yake.
only. He was tempted.
Alishawishikwa.
He was in trial.
Aliingia kwenye majaribu.
He walked through trial.
Alipita kwenye moto.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But at the end of the day, love show us the victory.
Lakini mwisho wa siku upendo unatuonyesha ushindi.
So meaning, our victory is not in prayer.
Kwa maana yake ushindi wetu hauko kwenye maombi.
Praise God. Our victory is in love.
Ushindi wetu uko ndani ya upendo.
That's why love is a command.
Ndio maana upendo ni amri.
And we are commanded to what? To love.
Na tumeamrishwa kupenda.
So love is a command from God.
Ndio maana nasema upendo ni amri kutoka kwa Mungu.
If you allow love to lead your heart,
Kama umeruhusu upendo kuongoza moyo wako, umeruhusu ushindi kuongoza moyo wako.
you allow victory to lead your heart.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.